Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Okay, ni Agosti 11 ya mwaka 2019. Karibu MCL Digital tuweze kukujuza nchi 10 bora duniani ambazo mtu anaweza kuhamia au kama ni mwanafunzi unaweza kwenda kusoma. Na hapa tunachoangazia sana, itachukua muda gani kupata uraia katika nchi hiyo endapo umependa kuishi moja kwa moja katika nchi nitakazokutajia hapa. Na jina langu ni Elizabeth Joachim. Na tukianza na nchi ya Switzerland, ni moja ya nchi iliyopo Ulaya, nchi yenye hali ya hewa na mandhari nzuri, na ili uweze kuishi katika nchi hiyo at least uwe unajua lugha nne ambazo ni Kifaransa, Kijerumani, Kiitali na Kioromachi. Wangapi wanajua lugha hiyo ya nne ya Kioromachi? Na imani wengi wenu hamtambui. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa, kama unataka kwenda kuishi katika nchi hii ya Switzerland, uweze kufahamu lugha hiyo ya Kioromachi. Na ili uweze kupata uraia katika nchi hii, lazima uwe umekaa miaka 10 katika nchi hiyo ya Switzerland. Na nchi yetu ya tisa ni Sweden. Ni moja ya nchi nzuri ambayo ina sifa nzuri ya kupata ruhusa ya muda mrefu kutokuwa kazini baada ya kujifungua. Pia ni nchi yenye makazi ya kumiliki kampuni kubwa kama HM na Skype. Na pia ni nchi inayochukua miaka 5 kupata uraia kukaa hapo. Na nchi yetu ya nane ni Denmark. Watu wanaoishi Denmark wanafahamika kwa jina la Wadanishi. Ni watu wenye furaha muda wote, ni watu wanaoishi vizuri na mtu yoyote kutoka nchi tofauti tofauti kutoka Denmark. Pia ni nchi ambayo inathamini sana watu wenye ujuzi wa kitu chochote kipya. Ni nchi yenye upatikanaji wa maisha mazuri na upatikanaji wa ajira, na pia inachukua miaka 9 ili uweze kupata uraia katika nchi hiyo. Na nchi ya saba ni German. Germany ni nchi kubwa yenye watu milioni 85. Ni nchi ambayo inakupa fursa ya ajira baada ya kumaliza elimu yako kama degree au masters. Ni nchi ambayo unaweza kupata uraia baada ya kukaa miezi 33. Uwe na EU Blue Card na pia uwe umejifunza lugha 6 zinazopatikana katika nchi hiyo. Na nchi ya sita ni Netherlands. Ni moja ya nchi inayopatikana katika bara la Ulaya na asilimia kubwa ya watu wa nchi hiyo wanazungumza lugha ya Kiingereza. Pia nchi hiyo inamiliki makampuni ya Shell, ING, Unilever pamoja na Philips. Ili uweze kuishi vizuri katika nchi hiyo, at least uwe umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe. Na pia ili uweze kuishi katika nchi hiyo, lazima uwe umeishi miaka 5 ndo uweze kupata uraia wa Netherlands. Na hiyo ni nchi yetu ya sita, inafahamika kwa jina la Netherlands. Na nchi ya tano ni Ireland. Ni nchi ndogo inayopatikana katika bara la Ulaya. Ni nchi inayomiliki watu milioni 4.5. Ni nchi yenye mandhari mazuri na pia inazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, unavyosikiliza, Ireland ni nchi ndogo tunavyoona, nchi ambayo inamiliki watu milioni 4.5, ni watu wachache sana. Na nchi yetu ya nne ni Australia. Australia ni nchi ya sita kidunia kwa ukubwa. Ina jumla ya watu milioni 25 wenye tamaduni tofauti tofauti. Pia kwa wale wanafunzi wanaotaka kusoma katika nchi ya Australia, wakati wa kuchagua lazima wachague sehemu wanayotaka kwenda kuishi, kwa sababu kuna sehemu kubwa na nzuri za kuishi. Australia ni nchi ambayo unaweza kupata uraia baada ya kuishi miaka 4. Tunaona hii ni nchi ambayo unaishi kwa miaka 4 tu ndo unaweza kupata uraia. Nchi yetu ya tatu ni Singapore. Singapore ni nchi yenye mazingira mazuri, uchumi mkubwa, na ili upate uraia ni lazima uwe umeishi miaka 10 katika nchi hiyo. Tunaona pia hii ni moja ya nchi ambayo ina miaka mingi kweli kweli ili uweze kupata uraia. Na nchi yetu ya pili ni New Zealand. Ni nchi ndogo ya 7 duniani yenye watu walio chini ya milioni 7. Nchi inayozungumza lugha ya Kiingereza na pia ni nchi inayothamini ujuzi wa mtu. Kama una ujuzi Wa kitu unaweza kupewa kipaumbele kuonyesha ujuzi wako. Faida nyingine kubwa inayopatikana katika nchi hiyo ni kuwa na maisha mazuri, elimu bora, upatikanaji wa ajira. Na nchi yetu ya mwisho, nchi ya kwanza kabisa ni Canada. Ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani. Tunaona hapa kwamba ina watu milioni 37. Ni nchi ambayo inathamini idea za watu na ujuzi wao pia. Cha kufanya ni wewe kuwasilisha tu idea zako, zitafanyiwa kazi. Pia ni nchi yenye elimu nzuri na maisha mazuri, na ni nchi yenye siku chache za kuishi ili uweze kupata uraia. Ili uweze kupata uraia katika nchi hii ya Canada, ni lazima uwe umeishi at least miezi 3 tu. Ndio maana tunaona ni nchi kubwa sana kwamba watu wengi sana wanaenda kuishi pale. Basi usikae mbali na channel yako ya MCL Digital ili uweze kuelimika na kujua mambo mbalimbali ya nchini, barani na hata duniani. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment katika channel yetu ya MCL Digital. Na mimi ni Elizabeth Joakim. Mpaka siku nyingine.
Subscribe MCL Digital.